Naiagiza Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii ni Januari, tunaanza bunge kesho, maandalizi ya bunge la bajeti. Ujenzi wa hapa ni endelevu na unahitaji majengo mengi, si haya tu manne matano. Kwa inahitaji Wizara ya Mambo ya Ndani ihakikishe katika mchakato huu wa kupanga matumizi ya fedha ndani ya wizara, watenge na fedha ya kuja uhamiaji kwa ajili ya kuja kujenga kambi hili ili kazi hiyo iweze kufanyika vizuri. Jambo hili ni jema kwenye jeshi letu, jambo hili lina manufaa makubwa katika nchi yetu, na mimi naungana na wote waliokupongeza wewe na timu yote ya jeshi la uhamiaji kwa kitendo chenu cha kuanza mafunzo kwenye maeneo haya ambayo hayajakamilika. Hongera sana. Ukaguzi uliofanya kwenye majengo unaendelea vizuri, mzuri, nimeridhika. Mwenendo wa mafunzo unaendelea kwa sababu bado mnaendelea, naamini mnaendelea vizuri kwa sababu ukakamavu nimeuona. Endeleeni na ukakamavu huu.
Kuwepo kwa kambi hii ni manufaa makubwa kwa wananchi wanaoishi karibu, kwani huduma muhimu sasa zimeanza kusogea, zikiwemo huduma za umeme na huduma nyingine zimekuwa zinakuja, kitu ambacho wakati huo vilikuwa havijafika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo kuu la kuanzisha kambi hii ya kijeshi ni kuweza kutoa mafunzo kwa ya utayari kwa wakati na gharama nafuu, kupata askari wenye ukakamavu, nidhamu, weledi na maadili ya kazi ya kiuhamiaji, kwani tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya kuweza kufanya mafunzo na kupata kutafuta nafasi ya mafunzo katika kambi zingine za kijeshi na kutoa mafunzo wakati mwingine nje ya muda, lakini pia kwa gharama za juu zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao mpango mkubwa sana idara yetu kuongeza majengo ya kudumu. Kama unavyoona majengo haya yamejengwa na misingi imara, lakini juu tumeweka majengo ya muda. Kwa hiyo hapo baadaye tunatamani kuona tuna majengo imara na ya kudumu, mabweni ya kutosha, zahanati, madarasa, amri, nyumba za ibada na kumbi na maktaba kwa ajili ya chuo. Na katika kuweza kufanikisha hili tunahitaji kiasi cha shilingi bilioni 3 ili kuweza kufanya chuo hiki kiweze kuwa cha hadhi ya kitaifa na kimataifa.